Meneja utafiti wa elimu na udhibiti ubora Taasisi ya Elimu Zanzibar Faridu Mohamed Wakili amesema maboresho ya mitaala ya elimu iliyofanywa na Wizara ya Elimu ya Bara na Visiwani umehimiza matumizi ya TEHAMA kama njia rahisi ya kufundishia na kujifunzia. Akifunga mafunzo ya kuwajengea uwezo walimu wa vituo vya ubunifu masomo ya sayansi na ushauri wa walimu huko Chake Chake kisiwani Pemba, Faridu amesema matumizi ya TEHAMA hayaepukiki katika kuwasaidia wanafunzi kukabiliana na changamoto za utandawazi.
Mitaala iliyofanyiwa maboresho imezungumza sana teknolojia, imezungumza sana TEHAMA, sana sana sana. Sasa kwa uwanja wa leo, kwa maisha tuliyokuwa nayo, hatuwezi kuepuka matumizi ya TEHAMA katika maisha yetu. TEHAMA ni kitu muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu kinarahisisha ufundishaji darasani.
Akitoa maelezo mafunzo hayo, afisa mradi wa kuwajengea uwezo walimu wa masomo ya sayansi na Kiingereza amesema yatawasaidia kuongeza ujuzi, ufuatiliaji na matumizi ya TEHAMA.
Walimu wapate ujuzi wa kuweza kufanya kutoa mafunzo elekezi pamoja na watamizi. Wamepewa ujuzi huo ili basi waweze kuwa na namna nzuri ya kuweza kuhakikisha basi wanawamenta walimu walioko kule maskulini. Lakini eneo lingine kama nilivyosema ni eneo la usimamizi na ufuatiliaji wa utekelezaji wa mafunzo ngazi ya skuli. Kimsingi, kwa mujibu wa diagnostic study ambayo ilifanyika tangia mwaka wa kwanza kabisa, moja ya changamoto ambayo ilionekana ni walimu ambao wanaweza kuyafikia kupata mafunzo. Kama unavyojua kwenye mafunzo mengi hatuwezi kuita walimu wote tukawapatia mafunzo. Badala yake unakuta walimu wachache, kuna walimu wengine wajikuta hawapati mafunzo ipasavyo.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hao wamesema yatakuwa ni chachu ya kuongezea ujuzi wa kazi na kuahidi kuyatumia kuleta tija katika sekta ya elimu.
Ni imani yangu katika sehemu tulizo, katika kambi mbili tuliopo, tupo washauri, tutasimamia swala la ushauri, na tupo watu wa hapa vile vile wapo hapa, nategemea na wao watatumia taaluma zao za ICT katika kurekebisha mambo mbalimbali yanayohusiana na ICT yanayolingana na ufundishaji.